Anasema mme wangu amenikimbia siku nyingi zaidi, akawa anijali katika matumizi. Je, mimi naruhusiwa kuomba talaka yangu? Na yeye akarizia nipewe talaka ili hali niko kwetu. Vipi shekhe, na hukumu yake vipi? Ameuliza.
Mwanamke kama tulivyosema anatakiwa kupewa haki zake, kwa sababu watu wanapooana hakuna mtu amemuoa mwingine, wameoana, ndio maana ni zawaji. Mume amemuoa mke na mke amemuoa mume, na hii sio kwamba ni sababu ya pale nyumbani iwe shijar, nizaa, ugomvi, kwamba hakuna mtu hapa amemuoa mwingine, sote tumeoana. Kwa maana kwamba wao wameunganisha kitu kimoja, wao ni kitu kimoja, ni partner, ni sharikatul haya, mnashirikiana katika mambo na kila mmoja ana haki zake. Sasa ili ule ushirika uendelezwe vizuri, unatakiwa watu wachunge yale maslahi ya kila mmoja, maslahi ya mwenzake, haki za huyu ampe na haki za huyu ampe, kila mmoja azizingatie haki za wengine. Ziko haki za mushtaraka, ziko haki nyingine watu wanashirikiana, mume na mke, kama haki za unyumba, yani starehe, zote ni haki mushtaraka. Kama vile mume ana haki ya kustarehe na mkewe na mke pia ana haki ya kustarehe na mumewe. Hii ni haki mushtarak, na haiwi kwamba mume tu yeye ndo anataka kustarehe tu kwa mke wake na mke hana haki hiyo yoyote. Hii ni haki ambayo wote wawili inawahusu, lazima wote wadai haki hii kwa sawa sawa kabisa. Na vile vile kuna haki nyinginezo ambazo mtu anatakiwa kumfanyia mwenzake, yeye sio haki kumfanyia mwingine, lakini akifanya ni ihsan. Mathalan, kumlisha, kumweka katika nyumba, kumvisha. Hii ni haki ya mume kwa mke, ni lazima kwa mume afanye hivyo. Anasema an tut'imaha idha ta'imt wa an tulbisaha idha labist wa an tuskinaha idha sakant. Pale ulipokuwa unakaa umweke, mtafutie mahala pa kukaa, ni haki yake. Hata kama ni kibanda ameridhia, kaeni hapo hapo, na umlishe chakula utakachokula, tafute riziki ya halali umlishe, umvishe, pate mavazi. Hiyo ni haki yako wewe, yani ni umtendee mke wako. Na yeye sio haki yake yeye kukulisha wewe, kukutafutia mavazi wewe, lakini akifanya kama yeye ana uwezo nini, ni ihsani anakufanyia. Kwa kuna wajibu wako wewe kumfanyia, kumlisha, kumvisha, kumtafutia mahali pa kumweka na mambo mengine mengi ambayo vitabu vya ndoa vime. Sasa unapomkimbia mke wako muda mwingi, ina maana unamkosesha haki zake, sio moja tu, nyingi anazikosa. Kwa hiyo na kama mwanamke anakosa haki zake kama hivi, anayo haki ya kwenda katika vyombo vya sheria kama kwa kadhi au kwa chombo chochote ambacho kipo pale cha Kiislamu kinashughulikia kesi kama hizo, na anao uwezo wa kuifasi, wa kuivunja ndoa yake, yani anao uwezo wa kudai talaka, kwa sababu hiyo ni sababu. Mwanamke haruhusiwi kuomba talaka bila ya sababu, na Mtume amesema katika hadith kwamba ayyuma mraa sa'alat zawjaha talaqa min ghairi ba'sin faharamun alaiha raihatul janna, mwanamke kama ataomba talaka bila ya sababu ya msingi, basi ile harufu ya pepo haitoisikia. Hakuna sababu, mume anakupenda, mume anakulisha, amekuweka nyumba nzuri, amekuweka mahali pazuri na kila kitu anakupa na kila, yani huna shida, lakini tu umeona tamaa ya dunia zaidi, umepata mwanamume mwingine amekudanganya, unamwambia niache, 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 basi wewe ni mtu mbaya sana. Lakini kama ipo sababu ya msingi, sababu inayoelezeka kisheria kwamba hii una haki, basi unaweza kwenda kwa kadhi, na kadhi akamwita yule mume akamwambia, mke hawezi tena kukaa na wewe kwa jambo moja mbili tatu, toa talaka. Na kama atakataa kutoa talaka, kadhi atakuwa na uwezo pia yeye wa kuivunja ile ndoa, na ukishamaliza unaenda kuolewa baada ya kukaa eda.
Ndiyo. Kama mme amempa mke wake talaka alafu muda wa eda ukaisha akumrejea, akitaka kumrejea itakuwaje?
Anaenda kuoa upya kama eda imemaliza. Mfano, amekuacha, natakiwa kukaa hedhi tatu au tahara tatu. Kuna wanawake wengine wanapata mara tatu ndani ya miezi miwili.
Kwa hiyo ikimalizika hizo tahara tatu, unaweza kwenda kuolewa na mume mwingine, au huyo huyo mume wako, lakini aje apose tena upya na mahari tena mapya na ndoa tena mpya. Lakini anaweza kukuregea ndani ya eda, kipindi kile hujamaliza tahara hizo tatu, anaweza kuja akakwambia, mke wangu, nilikuacha, lakini leo nimekuja kukuregea, turudi nyumbani. Kwa hiyo na wewe hutakiwi kukataa, lakini kama kuna sababu humtaki tena, unachotakiwa kufanya sio kukataa kurudi, kwa sababu ukiregewa wewe ndani ya eda, ina maana wewe huna nini option, kwa sababu bado ni mke wake, kwa sababu kipindi cha eda hakijamaliza. Kwa hiyo waume zao wana haki ya kuwaregea ndani ya kipindi kile cha eda. Huwezi kuolewa na mume mwingine, lakini yeye ana uwezo wa kuja kukurudisha katika himaya yake. Lakini Uislamu hautaki kumdhulumu mtu. Kama unaona wewe kwamba hapana, huyu mume mimi siwezi tena kukaa naye na nilifurahi aliponiacha, lakini leo amekuja kunirudia, mimi sitaki. Sheria inakwambia la, huna ruksa ya kusema hutaki. Unachotakiwa urudi katika nyumba ile, na kama humtaki yule mume, fanya process nyingine ya kisheria kwamba uende kwa kadhi uka explain, kadhi, mimi kweli ameniregea na nimeshakuwa mkewe tena, lakini mimi siwezi tena kukaa naye, simtaki, ana maudhi haya, ananikera hivi, kuna sababu hizi. Sasa ile sababu zikiwa za msingi, wewe tena ndoa itavunjwa na utakwenda kule unakotaka kwenda. Hiyo ndo dini ilivyompa. Haina maana unalazimishwa, hata mtu humtaki kukaa naye, ana maudhi, ana kera, lakini dini inakwambia kaa hivyo hivyo. Hakuna Uislamu. Salamu.
Ameuliza swala lakini ameandika katika lugha ya Faransia na sisi ni Waarabu. Anasema ya kwamba atachukuliwa adhabu gani kwa yule ambaye alimuasi mzazi wake, wazazi wake wawili? Adhabu yake itakuwa vipi yani? Au toba yake vipi yani? Hukumu ya aliye wasi wazazi wake wawili afanyaje? Ndio nimemuelewa, japo kwa aliandika mkifaransa nimeelewa kidogo. Ndio.
Katika madhambi makubwa, alkabair, katika madhambi makubwa tumesema baada ya Allah na Mtume, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, baada ya Allah na Mtume imekuja neno bil walidaini ihsana. Umeshafanya ibada, umeshamtii Rasul, wazazi wawili wanakuja namba tatu baadaye, uwafanyie ihsani. Na mtu atakapokuwa hana wema kwa wazazi wake anakuwa amefanya madhambi makubwa, na madhambi makubwa huwa unapata laana kutoka kwa Allah, unatolewa katika rehema yake, baraka inaondoka katika maisha yako, unalofanya lolote linakuwa halina thamani. Lakini unaweza kurudi kutubu madhambi yoyote, unaweza kurudi ukatubu, na hilo unaweza kurudi na kutubu kwake, urudi kwa wazee wako. Kabla ya wazee wako urudi kwa Allah kwanza, sababu umekuwa umewakosea wawili, umemkosea Allah na umewakosea wazee wako wawili. Na ndio maana Sayyidina Abdullah ibn Abbas anasema yapo mambo sita yamekuja yamefungamana, huwezi kulifanya moja bila lingine. Jambo la kwanza, anishkurli waliwalidaik. Mungu anasema mshukuru yeye Allah na wazazi wako wawili. Huwezi kusema mimi namshukuru Allah tu, wazee wawili mimi sina habari nao. Na wala huwezi kusema nawashukuru wazee wangu kwa sababu wamenizaa, Mungu mimi sina haja naye. Lazima vitu hivi viende sambamba. Jambo la pili, atiu Allah wa atiu Rasul, mtii Mungu na mtii mtume. Haiwezekani ukasema mimi namtaka Mungu tu mtume simtaki, au namtaka mtume tu Mungu mimi sina habari naye kwa sababu simuoni. Lazima wote wawili taa. Jambo la tatu anasema wa aqimu sala wa atu zaka, toeni fungeni sala na toeni zaka. Mtu akiwa na mali anasali tu peke yake hatoi zaka, haitakiwi, inatakiwa anatoe na zaka. Na mtu pengine anatoa zaka tu lakini kusali hasali, haitakiwi, inatakiwa vitu vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kurudi kwa Allah kwanza ukatubu, ya Rab, nisamehe makosa yangu, alafu ukaenda kwa wazazi wako uliowakosea muda mrefu ukaomba samahani, na wazee hakika watakusamehe, na hiyo itakuwa toba yako na ubadilike.
Nilikuwa nauliza kipi kifanyike ili wazazi waweze kudhibiti mjengo wao ambao wanaujenga usibomolewe.
Sahihi.
Naam.
Umeuliza swala kubwa na zito kwa hakika, kwa sababu mara nyingine mtoto anaharibika ukubwani. Ndio Waswahili kuna matunda yanaitwa kimumunye. Wakimwambia fulani umekuwa kimumunye siku hizi, maanake umeharibikia ulipokuwa mkubwa, ulipokuwa mdogo ulikuwa mzuri.
Na kimumunye inakuwa kidogo kinang'ara, kizuri, kinavutia, lakini kishaanza kukomaa kinaharibika. Sasa watu wengine ni wanaume wanaharibika baada ya kuoa, na wengine ni wanawake wanaharibika baada ya kuolewa. Anatoka katika nyumba ya wazazi wake akiwa mzuri, lakini anakwenda kupata mume muovu. Alikuwa na hijab mzuri, akifika kwa mume, mume anamwambia mimi nataka nione kwamba kweli nina mke mzuri, na watu mitaani wapate kuona mimi nimeoa mwanamke aina gani. Sasa ukivaa haya mavazi yako, nani atajua mimi nimeoa mwanamke mzuri? Vua, ukitaka kutoka na mimi tunatoka hivi. Na yule anaona kama kumtii mume ni kitu hicho, basi anavua hijab zake, anatoka amevaa kizungu, Kifaransa, anakwenda. Sasa huyu mume anaharibu maisha ya huyu mtoto, anaharibu jengo ambalo limejengwa kwa muda mrefu na wazazi pale nyuma. Ndio maana tumesema lazima uchague mahala pa kuoa na mahala pa kuolewa. Wazee wa zamani, ukija kuposa kwanza unakuchunguza huyu mtu wa aina gani, mlango wao, yani familia yao, wako vipi, yeye mwenyewe dini yake iko vipi, kwa sababu tunampelekea mtoto dhamana. Sisi tumelea hivi, yeye anaenda kubomoa. Ndio maana tupate kuwa makini sana katika haya mambo. Ustadhi ameuliza swali zito gumu ambalo ni lazima mashehe na watu wote jamii katika Uislamu wakae waone wafanye nini kwa ajili ya kumaintain, yani kuchunga hii hali isije ikaharibika majengo yote. Na mara nyingine anakuwa mtu anatoka kule hajui hata maana ya pombe, anaenda kulewa akiwa kule, kwa sababu mumewe aliyemuoa anatumia moja moto moja baridi. Na hivi vitu vipo katika jamii. Sasa wenyewe tunaharibu, inakuwa lile jengo tulilolijenga kwa shida kwa tabu, sasa linakwenda kuharibiwa. Na kujenga ni tabu, kujenga ni tabu, lakini kubomoa mara moja. Unaona hii nyumba hizi wamejenga labda imechukua miezi, lakini wakitaka kubomoa hapa ni kitu kidogo tu, wanategesha vitu fulani inavunjwa dakika moja tu, haifiki chini kila kitu. Kwa hiyo tuchunge sana kuja kubomolewa maadili yetu ambayo tunayajenga, na tusiwapeleke watoto katika sehemu saa nyingine mazingira hatarishi. Sisi wengine watoto wetu wengi wako Ulaya, wengine wako kule wanazaa watoto, vishawishi viko vingi, mazingira, mambo mengi. Kwa hakika yote haya natakiwa tutafute mazingira, na mazingira mazuri ni kubakia katika malezi ya Kiislamu, kuhakikisha mtoto anapewa malezi strong, hata akienda kwa mwanamume kama huyo, kubadilika inakuwa tabu. Sababu kunywa pombe hiyo haramu. Nitoke mimi, kama unataka mimi nitoke hivyo, mimi nataka talaka. Misimamo kama hiyo itakuwa yule atakwenda kutafuta huko huko mwenzake kama yeye, lakini nyumba ile atashindwa kwa sababu tayari ameiva huyu mtoto, amepata malezi mazuri, amekuwa strong katika hilo kidogo, hiyo itasaidia. Hatuna ilaji nyingine zaidi ya kitabullah na sunnatu rasulillah.
Mtu akikisomesha, yani akikisomewa, inakuwa ni shirki kutoka na inakuwa na manuizi gani? Yani ataingia katika shirki kutoka na manuizi gani? Yani hapa ulizo
Kisomo cha ruqya sio shirki.
yani nakusudia ruqya gani halali na ruqya gani haramu, na malengo vipi, unaweza kupokea pesa na mengine.
Zipo ruqya za kisheria. Ruqya za kisheria ni ruqya ambazo zimeonyeshwa katika vitabu vya sunna, na hizi kusoma Qur'ani, Almuawidhatani, Ayatul Kursi, Suratul Baqara, hizi zote ni ruqya. Na mualij wa Kiislamu anatakiwa asifanye hizi ni kama sasa hivi kuna mambo, wimbi kubwa la matatizo yametokea, mtu anazunguka dunia nzima anafanya kama biashara na anakuwa na madawa yake, na mara nyingine anakuwa yeye anaganga njaa, sio kitu kizuri, inaleta picha nyingine. Lakini kweli kuna watu wengine wanafanya ruqya, wanasaidia watu, mtu anakuwa na matatizo anamsomea Qur'an, lakini iwe kwa misingi vizuri, awe mutahajiba vizuri, iwe sio mtu na mualij peke yao wamekaa pembeni, kwa hiyo fitna zisiwepo, kuwe kuna njia ya control sehemu zile ambazo zinaweza kusababisha iblisi akaingia ikadestroy ile jambo zuri. Lakini ruqya sharia kwa hakika zipo za mashekhe, nadhani wapo hapa, ni kukaa nao kuwauliza, wakapata kukuonyesheni vipi taratibu zifuatwe, na sio jambo la shirki kwa hakika, maadamu unatumia Qur'anul Karim na unatumia njia ambazo zimeonekana ni za sunna.
Lakini kukiingia kitu chochote kingine kinyume na sunna na Qur'an, bila shaka itakuwa ni shirki, kama vitu ambavyo leo vimeanza.
Kutoza pesa, kama ni kutoza pesa.
Hata kutoza pesa ni jambo ambalo halipendezi katika jambo hilo. Kwa nini unafanya ruqya? Kama kuna dharura, labda kuna baadhi ya vitu vinahitajika, basi ikiwa ni pesa iwe kitu, sio kama ikiwa biashara hii, kitu kidogo ambacho unaweza kufidia baadhi ya gharama fulani fulani labda ambazo zinatokea pale.